Kinachoendelea kutokea, ukija ghafla kutaharuki, vile vya ndani vyote ameisha viondoa, umebaki empty, hauna kazi katika ufalme. Maanake kwenye ufalme haupo, umeishaondolewa. Ndivyo ilivyo. Ukishaondolewa kule ulikokuwa unatumikishwa kama mateka, unaanza kutumikishwa mara mbili, mara nane. Maanake anasema pepo mmoja amtokapo mtu ataondoka aende kulandalanda huko kwenye maji, akikosa pa kukaa atasema nitarudi katika nyumba yangu. Anakuja kuangalia kama imepambwa, anakuta kuna tabia za kidunia huko umezipamba. Tabia hizo tunaziita za kidunia, lakini ziko kwenye ufalme wa Mungu wa shetani. Anakuta zile yale mapambo, viwekezo vya shetani vimeshaingia ndani yako. Anasema twendeni, anachukua wengine saba. Na ndio maana unaweza kumwona mtu alikuwa mtu mzuri, baada ya muda huyu mtu unamwona ni mbaya kupitiliza, kwa sababu likitoka hilo pepo moja, likija kurudi anarudi mapepo saba, na huyu aliyemsindikiza mkubwa ndio anane. Huyu mtu anakuwa na tabia mbalimbali ndani yake, na huyu mtu anasema hali yake ya mwisho inakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Dhambi za siri zinazoendelea makanisani, yamkini utendi dhambi ambayo inaonekana, lakini kwenye siri unatenda dhambi. Kuna dhambi moja imekuja sasa, iko kwenye simu. Ndani ya simu za watu kuna dhambi zinaendelea. Kuna watu wanasema wafanyi zinaa, lakini wanafanya zinaa kwenye simu. Kuna mambo mbalimbali unayoyaona ambayo shetani mtego ameingiza kwenye vyombo hivyo ili kuwakamata Wakristo, na ndio maana amenyonya nguvu ya maombi, na ndio maana amenyonya ile hamu na kiu na shauku ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ameshapanda mapandikizi ndani yake. Mungu akilitazama kanisa halioni, akitazama ndio wanaenda kanisani wengi, lakini anakuta kwenye kanisa mtakatifu anayeenda mbinguni ni mmoja. Haya, saa nyingine hata mchungaji naye alishairisha safari, haendi. Na kama mchungaji ameahirisha safari, watu wote wanaomfuata nyuma wanaenda jehanamu. Haijalishi kwamba mimi naomba sana, maanake yule ndio amebeba kifuniko cha kule anakokupeleka. Anapokuwa yeye amezuia safari, wote mmezuiliwa safari. Haleluya, haleluya. Ni maneno magumu ninayasema, lakini Bwana aliniambia ya kwamba miaka 13 iliyopita, nenda ukaliamshie kanisa langu limelala usingizi. Wachungaji wamejifunika mashuka, wako katika usingizi wa pono. Na ndio maana nao ujasiri wa kuzinena hizo habari ya kwamba makanisa mengi ambayo ni kanisa la Kristo tayari watu walishapigwa flati, wamelala usingizi, hawana kitu tena. Na ndio maana leo hii ukiwa katika kanisa, nguvu za Mungu wameshindwa kuzitofautisha nguvu za Mungu na za shetani, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani ya watu. Roho Mtakatifu ameshanyamaza ndani ya watu. Sasa hivi aliyeshika madhabahu ya Mungu, shetani ameshusha kiti chake cha enzi, anaongoza kanisa pasipo kujua. Na ndio maana tulielekezwa hapa na mtumishi wa Mungu, mtu anaweza kuwa anasifu sana, lakini kuna roho gani inayomcontrol asifu hivyo? Sasa hivi shetani anatembea katika madhabahu ya Mungu, anatembea katika madhabahu ya Mungu kwa sababu wana wa Mungu wamejiuza tena. Kanisa halipo, limejiuza. Ule ukombozi wa Bwana Yesu umekosa nguvu. Damu ya Yesu haifanyi kazi pamoja na dhambi. Damu ya Yesu haifanyi kazi pamoja na dhambi. Sio kwamba tutende dhambi, lazima tutende dhambi ili neema iongezeke. La hasha. Hatuwezi kutenda dhambi ili tuwe na neema. Damu ya Yesu, Yesu Kristo ni mtakatifu, hachangamani na uovu wa aina yoyote. Hauwezi kusema mimi ni mtakatifu, lakini wewe moyo wako unajua. Hata sasa ninapohubiri unajua yamkini Yesu ndio anauamsha moyo wako. Unajua Yesu kama anashuka usiku wa leo au anashuka hapa tuko kanisani, mimi siendi. Tunasema habari ya nguvu za ukombozi. Yesu alifanyika kuwa daraja, alilipa fidia ili si tuwe haki ya Mungu. Yesu alipotuokoa, lile tendo la wokovu na ukombozi ule, Kusudi. Mwanadamu aliumbwa ili amwabudu Mungu, sio miungu. Mungu ni mwenye wivu, hataki uabudu kitu kingine. Kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako ni Mungu wako. Anaposema ibada za vinyago ndio hizo. Iwe ni kazi yako, kama kazi yako, kama biashara yako, kama mke wako, kama mme wako amechukua nafasi ya Mungu, hicho ni kinyago unachokiabudu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kama Mungu ana wivu, jiulize wewe, mke wako umemtolea mahari, umemposa ukamtolea mahari, ukamwacha, ukasema sasa naenda kufanya maandalizi huko ya harusi, nitakuijia. Hakukwambia siku ambayo atakuja, lakini na wewe unajua kwamba atakuja. Ukaishi bila nidhamu, siku kwa siku zikaanza kwenda. Ulikuwa umekaa ndani kama unatawa, unasema amechelewa kurudi, sasa ngoja niende nikatafute wanaume wengine, si atakuja atanikuta. Ndivyo lilivyo kanisa, limemwacha Mungu ndani ya moyo. Mungu ameondoka. Mungu anaposema hivi kwamba nirejeshee kanisa langu, hakuoni wewe, sio wewe huyo. Haoni kule ndani, hamuoni yule mtu wa ndani ambaye anawasiliana naye, yule ambaye alimlipia fidia kule, hamuoni aliyemposa kwa damu yake, hamuoni. Anakuona, si kwamba kuoni. Mungu alipokuwa anasema na Adamu uko wapi, sio kwamba alikuwa muoni, alikuwa haoni kile kitu chake cha thamani chenye kuleta ushirika na Adamu. Nimesema hivi kwamba yeye amekuja kwanza kabisa kuurejesha ufalme wake. Tunapokuwa tumeokoka, sisi tuko kwenye ufalme mbali kabisa na ufalme wa dunia. Sisi hatuongozwi na ufalme wa dunia, bali tunatii mamlaka ya dunia kwenye sheria zisizopingana na Mungu wetu. Lakini sisi tunaongozwa na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndio unatuongoza ili watu wa dunia wamjue Mungu. Lazima wewe ukae katika ufalme wa Mungu, uzitii sheria za ufalme wa Mungu. Kuna watu wataokoka si kwa sababu wamehubiriwa. Kuna watu wataokoka kwa jinsi wanavyotamani, wanavyoona unaishi. Leo walokole, hilo jina huwa nalichukia la walokole. Leo unakuta wanapigana kama wapagani. Walokole wanagombana kanisani, hawasameheani, wanapelekana mahakamani. Usomi Biblia inavyosema, nyinyi mkishindwa kuamuana nyinyi mnaenda kutafuta dawa huko nje. Leo tunaishi maisha sawa na dunia. Ile nguvu ya ukombozi tumeidharau. Yesu Kristo hajatuacha tupu. Alipoondoka aliacha neno. Neno ndo akaikabidhi ni katiba ya ufalme, jinsi kanisa linavyopaswa kuishi, jinsi wana wa Mungu wanavyopaswa kuishi. Lakini kama alivyosema mtumishi aliyekuwepo, wale wazazi wetu waliotuzaa katika imani walishikilia imani. Tunamsema sana mzee Moses Kulola, amekufa ameishikilia imani. Leo hii wazazi wetu waliopo tunawachunguza sana, hata Biblia inatuambia tunawachunguza sana kuangalia mwenendo wao na mwisho wao. Kwa sababu gani? Wokovu sio kitu cha kawaida. Wokovu huwezi kulinganisha na vitu vya dunia hii. Wokovu huwezi kulinganisha na kiwayo chochote. Kiligharimu maisha ya Mungu.
Kila mmoja anataka maongozi yake, hasa pale watoto wa Mungu wanapopokea karama na vipawa. Vipawa vinageuka kuwa Mungu, karama zinageuka kuwa Mungu, unyenyekevu unakuwa umeisha. Hasa pale wanapomuona labda mchungaji ni mzee, huyo mchungaji hana maono tena. Mungu anawaheshimu watumishi wake hata katika udhaifu. Simama sawa sawa na Mungu, simama sawa sawa katika neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu ukapate kujua ikupasavyo kuishi ndani ya wokovu. Wokovu ni ufalme. Tumewekwa kwenye ufalme, tumehifadhiwa. Na ndio maana anasema kwenye Wathesalonike, anasema muhifadhiwe, muhifadhiwe roho, nafsi na mwili, tukiwa tunangojea kuja kwake Bwana. Bwana ametutoa kwa gharama kubwa, ametuingiza, damu yake ilimwagika pale msalabani. Wewe unafikiri wewe ni wa thamani kuzidi wale ambao hawajaokoka? Ni neema tu ndio imekufanya leo unaitwa mwana wa Mungu. Kuna watu wema sana wapo huko nje, wema wala sio watenda dhambi, lakini neema haijawafikia. Neema imekufikia wewe na mimi. Lazima heshima ya kanisa irudi. Lazima kile Mungu alichokianzisha kirudi. Na kama mtumishi wa Mungu alivyosema jana, kuna wakati unakuja, hatuongei sasa hivi kuanzia huu mwaka 2024 tunamalizia tu. Ninapogusa habari ya dhambi namalizia. Namalizia kwa nini? Kwa sababu ufalme wa shetani, ufalme wa giza uko duniani. Leo hii shetani yuko duniani. Unaweza kumuona ni kaka mzuri, roho ni ya shetani ndani, ni jini, ukawa naye kanisani. Ufalme wa giza umeshuka, shetani yuko mzima mzima. Ndio maana sasa hivi hata utendaji wa malaika wa Mungu uko juu. Kwa sababu gani? Ili tuishi na Mungu. Tukiishi na Mungu ndio atatutambulisha huyo ni nani. Unaweza kumuona mtu unafikiri ni mtu, sio mtu. Sasa hivi ni hali mbaya, na ndio maana hatuwezi kuhubiri dhambi kwa sababu mashetani yamo kanisani. Wana wa majoka, joka, wana wa majoka. Leo hii majoka yamekaa makanisani. Unaona, unafikiri ni wanadamu. Ndio maana hata hayasikii neno la Mungu kwa sababu ni wana wa majoka. Wana wa majoka wanapokuwa wanaingia ndani ya wanadamu hawezi kugeuka. Ulishaona nyoka anageuka? Yohana akasema, nyinyi nyoka, wana wa majoka nyinyi. Anasema, anawaambia wale Mafarisayo wanaonekana ni watu lakini wana wa majoka. Kuna mtu unaweza kumwona ni mtendakazi lakini mwana wa joka. Hao ndio wanaosumbua na madhabahu ya Mungu. Hao ndio wanaopitisha milango ya madhabahu ya Mungu kutekwa, wana wa majoka. Nasema habari ya nguvu ya ukombozi. Ukombozi ulishafanyika makanisani. Umekimbia huku na huku kutafuta ukombozi. Unaambiwa manabii wana ukombozi, hao ni waganga wa kienyeji. Wataniambia nini? Waganga wa kienyeji wapiga ramli wazuri. Unaenda kutabiriwa badala ya kutafuta uzima wa nafsi yako unapoelekea. Watu wanatembea na vichupa, vichupa vya mafuta, sabuni, chumvi, maji, matope. Yesu wamemkataa, wamedharau ile nguvu ya ukombozi, wamemdharau Yesu Kristo, wanakimbilia kwa nabii. Tangu uende kwa huyo nabii, nini umekipata? Zaidi unazidi kutengana na Mungu. Jioni ya leo ninakwambia habari za nguvu ya ukombozi. Akasema naye alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Tunaingia kupitia neno la Mungu, hatuingii kupitia maombi. Kama wewe hutaki neno la Mungu, ukikataa Mama Samia leo kama utaswekwa ndani huko. Ukimtukana Mungu, shetani atakushughulikia, manake ni mtumishi wa Mungu. Mjasikia anasema Nebukadneza mtumishi wangu. Shetani ni mtumishi wa Mungu, anatumika kwa wale waasi. Mungu akiwashindwa anakabidhiwa washughulikie kwanza. Siku watakaotii, watakaoniheshimu watarudi. Na kuwabadilisha habari za Yesu Kristo. Ninaongea habari ya nguvu ya ukombozi. Yesu Kristo alipokuja aliturudisha kwenye kusudi ambalo Adamu alilipoteza. Adamu hakukaa kwenye kusudi, alifukuzwa. Yesu Kristo alipotulipia fidia, tukaingizwa kwenye ufalme. Ufalme wa Mungu ndio ufalme wenye kusudi. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi lake, afanye kazi kwenye ufalme wake. Haijalishi ni kusudi gani. Yawezekana wewe ukawa ni daktari wa hospitalini, lakini umeitwa kwa kusudi hilo, ili katika kumjua Mungu kwako watu wamuone Mungu katika udaktari wako. Hasa katika kipindi hiki majoka, wana wa majoka ni madaktari huko, kazi kila siku wanaua watu. Manesi wapo wanazalisha watu, wanaua watu. Yamkini wewe ni nesi kwa ajili ya ufalme, ili watu wamtukuze Mungu kule. Mtu anataka kuchukuliwa mtoto wake, wewe unaingia rohoni unamchomoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi hivi kwamba utumishi tu wa madhabahuni ndio wa kusudi. Popote ulipo, mwanafunzi uko shuleni, uko unamwakilisha nani pale shuleni? Uko kwa kusudi kwenye shule uliopelekwa. Dhambi zinaendea, vijana wanafanya dhambi, hasa katika wakati huu kengeufu ni mkubwa, na wewe wanakuvuta, umeokoka. Vijana wanavaa mtepesho na wewe umo. Amevaa sijui modo sijui nini kile wanaita cha kubana, mpaka hivi analala kwenye kitanda ndio aje avuliwe, na wewe umo, umeokoka. Mifumo ya dunia na wewe umo, hujamjua Mungu aliyekuokoa. Upo upo tu, upo upo. Ndio maana nataka kukuambia habari za nguvu ya ukombozi wake. Tunaona hivi kwamba alikuja kurejesha ibada katika roho na kweli. Tunapokuwa tumeokoka, tunaporudishwa kwenye ufalme, ile ibada ya roho na kweli inarudi. Na ndio maana ukitaka kuangalia ulipookoka, ulikuwa na shauku na Mungu, ulikuwa unampenda. Kuna wengine walihamia kanisani kukaa kanisani, yaani anaona kule nyumbani ni kwa wenye dhambi. Lakini shetani alipopata milango akadumbukiza mbegu zake, ndivyo alikutoa kwenye ibada ya roho na kweli kupitia tabia mbalimbali. Nataka niseme hivi, mtumishi aliyetangulia asubuhi alisema kuna dhambi tu ya kiburi. Kanisa la Mungu, nikwambie, kanisa la Mungu limekuwa dangulo la dhambi. Kila aina ya dhambi ipo kanisani. Mashoga wapo kanisani wanahubiri, wapo watumishi wa Mungu mashoga, wapo watumishi wa Mungu wasagaji, wapo watumishi wa Mungu waganga wa kienyeji. Ni lazima msako upite nyumba kwa nyumba, moyo kwa moyo. Ni lazima wakati umefika, msako unapita. Madhabahu ya Mungu imenajisika, ibada katika roho na kweli imetoka. Nguvu ya damu ya Yesu haina kazi tena leo hii. Watu walizoea damu ya Yesu. Anatenda dhambi ya uzinzi kwa makusudi, anarudi kuomba toba ya damu ya Yesu. Hiyo haiko hivyo. Maanake wewe unajua ukweli, sio kwamba hujui ukweli. Wewe umeokoka, umefundishwa, umeambiwa ufalme wa Mungu anaishi hivi. Inakuwaje unaenda kufanya zinaa alafu kwa makusudi? Hujasoma hivi kwamba mtu atakaye ipokea neema alafu akamfedhei Roho wa Mungu, akaikanyaga damu ya neema, akasema si kitu, ni kitu ovyo, anamfedhei mwana wa Mungu na kumrudisha msalabani, adhabu yake ni ya kutisha. Yaani ile damu ya ukombozi unaidharau, unasema nimeikanyaga na damu yako, Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Dhambi zake na kuziacha. Ndani ya wokovu tunaingia tukiwa wachafu, lakini hatutakiwi kukaa kwenye wokovu na uchafu. Tunatakaswa kila siku itwapo leo. Hatufanyi dhambi za makusudi kwenye wokovu. Neno la Mungu liko tayari kututakasa. Roho Mtakatifu yuko tayari kutufungua. Kazi iliyofanyika msalabani ndiyo ilileta ukombozi na wokovu. Tutasoma Waebrania 9 halafu tuendelee hapo mbele. Angalia kanisa la Mungu jinsi ambavyo tumeidharau damu ya ukombozi. Ndio maana haifanyi kazi kwetu. Maanake unapokuwa umeokoka, shetani akapata mlango kwako, huwa anadumbukiza uovu. Kuna mbegu ya uovu anaidumbukiza ndani. Unapokuwa umedumbukiziwa ile mbegu ya uovu, ndio inavuta sasa vitu mbalimbali vichafu. Kule ndani kunakuwa kuna mbegu imepandwa ya uovu. Hata ukitubu ile mbegu ipo, kwa sababu ulidharau ile damu ya ukombozi. Kuna watu wameshindwa kutoka kwenye zinaa. Kuna watu wameshindwa kutoka. Nakwambia, ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Nilipookoka nilikuwa nazini. Nikwambie ili uelewe, mimi niko wazi sawa sawa, niko huru kweli kweli. Nilikuwa nazini, lakini namtumikia Mungu na mwaka mmoja miwili, na ninapewa kufundisha Sunday school, lakini sitaki kufanya uzinzi. Lakini inakuja ile tamaa. Tamaa inakaa wapi? Kwenye nafsi yako. Unavyotazama, unatazama simu yako, watu wako uchi. Ndio maana